Uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Asubuhi ya leo niko na furaha nikiwa mbele za Bwana na vile vile nikiwa mbele zenu kanisa. Nataka kusema kwamba ni heshima kubwa kuweza kuruhusiwa kusimama kwenye haya madhabahu. Hilo jambo sijalichukulia kama ni kawaida, lakini nataka kushukuru sana. Nishukuru wachungaji wakubwa wa kanisa hili kwa sababu ya hiyo heshima kuniruhusu kuhudumu siku ya leo, na vile vile wachungaji wote kwa ujumla na viongozi wa kanisa, tafadhali pokeeni hizo shukrani kwa sababu zinastahili hivyo. Ningependa vile vile kushukuru Chair Lady wa Daughters of Faith Ministry kwa sababu ya kuniteua ili niweze kuleta neno la Bwana kwa kanisa siku ya leo. Mungu akubariki Chair Lady, akupeleke mbali. Zaidi ya yote nimeokoka, ninampenda Kristo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangia wakati ambapo Yesu aliokoa moyo wangu, tumeendelea vizuri na ningali niko na tumaini la kufika mbinguni. Moyo wangu kila siku unakaa ukitumainia kurudi kwa pili kwa Yesu. Kwa hiyo sijakata tamaa, naendelea kujitia nguvu kila siku, hata wakati mwingine ikiwa ni ngumu, lakini ninajua kuna siku inakuja na nitaweza kuonana na Yesu. Hilo ndilo kusudi la moyo wangu. Bwana asifiwe. Siku ya leo nimeambiwa ujumbe uchukue dakika 25 na ninaangalia saa na ninataka kuweka masaa kwa sababu sitaki kukosea DOF. Ni siku ya DOF. Kwa hivyo kulingana na saa wakati huu nina asante sana. Nilikuwa nasema kwamba Mchungaji Jane, nataka kukushukuru kwa wimbo ambao umeimba, You Are in the Spirit. Na huo wimbo ulikuwa unaendanisha vizuri na ujumbe wetu wa siku ya leo, kwa maana tumeimba tukasema, Bwana nipe moyo safi ili niweze kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Na ujumbe ambao Bwana ametupatia kwa sababu ya siku ya leo unaguza moyo, kwa sababu nilikuja kugundua ya kwamba mwili unaweza kuwa sawa, lakini moyo ukiwa una tatizo, hakuna mahali tunaenda. Tutafanya mambo nyingi baya, tutafanya dhambi, tutachafua kanisa, tutaleta dhambi na farakano katika nyumba ya Bwana. Na kwa hivyo nikashukuru Mungu kwa sababu hiyo ilikuwa confirmation kwangu ya kwamba kuna vile ambavyo Bwana anataka tujue siku ya leo. Bwana asifiwe. Mwanadamu kama vile tunavyomjua ako na upande huu wa nje, mtu wa nje ambaye ni mwili wake. Na sisi wote tunapenda kutunza mwili, na sisi wote tunajua kutunza mwili. Tunalisha mwili vizuri, tunavalisha mwili vizuri, tunafanya mambo mengi ili kwamba kuhakikisha mwili uko sawa. Na nilikuwa hata naona hatari ambazo zinaweza zikakumba mwili wa mwanadamu na vile ambavyo tunazishughulikia. Kwa mfano, siku ya leo ukigonjeka, hata saa zingine hauhitaji daktari, unajua, you know by yourself what you are supposed to do. Ukiumwa na kichwa siku ya leo, huwezi kukaa pale uumie na uchungu, na unajua kuna dawa ambayo inaitwa painkiller. Unakimbia dukani unaitisha headaches ama mara moja unatumia na kichwa kinatulia. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatunza mwili vizuri. Ukipatwa na mafua, unajua ya kwamba kuna dawa ambazo zinatumika kwa sababu ya kutibu mafua. Mara nyingine hata tunatumia zile tunaita natural remedies. Tunachukua tangawizi, tunachukua ndimu, maji moto, asali kidogo na homa inaenda. Si ni ukweli? Wakati mwingine kwa sababu hata ni siku ya wamama, wamama wakiwa pale jikoni anapika na labda kisu kipite tu kidogo na kidole amekatwa kidogo, anajua anaweza hata akachukua chumvi kidogo aweke hapo kwa sababu ya kuua germs, ama kama kuna spirit kidogo anamwagilia na anaua germs pale, kwa hivyo hakuna hatari ya maambukizi. Wakati mwingine hata unapata umepata uvimbe kidogo labda kwa joint ya mwili wako, unajua vizuri sana hata ukichukua zile dawa za kusugua kama kaluma na upake hapo, uvimbe umeenda. Tunajua kutibu mwili sana. Na wakati mwingine hata wanasema matatizo ama ugonjwa ukizidi umuone daktari, si ni ukweli?
Na wakati mwingine tumeenda kwa daktari na daktari anakagua, anakuuliza, ehe, ulianza kusikia hivyo siku gani? Unasema siku kama 3 zilipita. Kuna matibabu umepata? Ndio, nilikuwa nimemeza mara moja, nikameza sijui Piriton. Anakwambia ingia kwanza kwa labu tukukague, tunataka kujua nini inasumbua mwili wako. Unaingia pale unakaguliwa vipimo vyote. Wakati mwingine hata anaona ikizidi, anakwambia hata tunataka kupiga picha. Wakati mwingine anakuambia hata tunataka kukagua ubongo tuone kama mawazo iko sawa. Baada ya kukukagua, daktari huwa anaandika, anasema nimepata kitu fulani, nimepata malaria, nimepata pneumonia. Kwa sababu hiyo ninakuandikia dawa. Labda utadungwa sindano, ikizidi sana labda utawekwa maji na dawa ikiwa ndani yake ndio upone. Mara nyingi kama ni jeraha anasema tutafunga bandage, tutafunga plaster. Mara nyingine wanaweza hata wakasema tutaongeza damu, ama wakati mwingine tunakufanyia upasuaji ili kwamba mwili wako uwe sawa. Bwana asifiwe. Haya mambo yote tunafanya ama hizi shughuli zote tunafanya kwa sababu mwili hauko sawa na unafaa kushughulikiwa, kwa sababu pia wewe bila mwili umeisha. Si ni ukweli? Si mwili ukikataa si ni kuzikwa tu. Kwa hivyo tuko na shughuli mzuri sana ya kutibu mwili, na nilikuwa najiuliza, na roho je, wakati inagonjeka, moyo wa mwanadamu ukigonjeka huwa unafanywa kitu gani? Na nikataka kujua moyo hugonjeka kwa sababu gani? Na yule dada alikuwa hapa anashuhudia na akasaidiwa na dada wetu Sister Ann Kemani. Wakasema vile ambavyo dada alikwazwa kwa sababu ya tukio ambalo lilifanyika. Na nikawa naambia Mungu asante kwa sababu unapiga muhuri mambo ambayo ulisema tutakuja kunena siku ya leo. Bwana asifiwe. Mara nyingine moyo wa mwanadamu pia vile vile tu kama mwili ambavyo unavyogonjeka, moyo wa mwanadamu mara nyingi huwa unajeruhiwa, na unajeruhiwa na mambo mengi. Na mara nyingine moyo wa mwanadamu huwa unavunjika kwa sababu ya yale majeraha ambayo unapokea. Bwana atusaidie sana. Kuna kitu kinaitwa kukataliwa. Wakati mwanadamu anakataliwa, moyo wake huwa unavunjika sana. Bwana atusaidie. Moyo wake huwa unavuja damu, unasikia uchungu, kwa maana mwanadamu ni mtu aliumbwa kupendwa, anatamani kupendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umekataliwa unasikia uchungu katika moyo wako, na mara nyingi huo uchungu unaenda unaleta kidonda katika moyo. Kuna wakati mwingine unaweza hata ukabaguliwa. Tuseme kwa wale watu ambao wameajiriwa kazi, unapata ya kwamba wale wote ambao mnafanya kazi nao wamepandishwa cheo na wewe umeachwa. Unajiuliza maswali, why me? Mbona mimi sikupata hiyo promotion? Mbona sikupata hiyo nafasi? Unasikia uchungu kwa sababu ulibaguliwa. Moyo unaumia sana. Kuna wakati mwingine ambapo moyo huo unavunjika kwa sababu ya sababu fulani. Kwa mfano, watu wawili wako katika mahusiano, tuseme mvulana na msichana wanachumbiana, wanangoja kuingia katika ndoa, lakini wanapokaribia katika ndoa, mmoja wao anajiondoa na anasema I have changed my mind and there is nothing we can do about it. Na imefika hapo, na imefika hapo. Yule ambaye ameachwa anakuwa very disappointed, anavunjika moyo kwa sababu hayo sio matumaini ambaye alikuwa naye. Matumaini alikuwa waendelee hadi kufunga harusi. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati mwingine hata mtu hufa tu moyo. Kwa sababu gani? Amesikia maneno, watu wameongea mambo yake, wamemsengenya, wamemsimanga, wamesema maneno ambaye si ya ukweli kumhusu. Na anajiuliza, mtu huwa anajiuliza, jamani, who will clean my name for me? Ni nani atasema hii maneno inasikika hapa si ya ukweli? Inakuwa ni uchungu. Bwana tusaidie sana. Kuna wakati mwingine hata watu husalitiana. I know it's on a Sunday morning, but allow me to say this. Kuna wakati watu wawili wanaweza kuwa katika ndoa, mume na mke, na kwa bahati mbaya mmoja wao anatoka nje ya ndoa, na yule ambaye angali ni mwaminifu katika ndoa yake anavunjika moyo kwa sababu amesalitiwa. Maagano yao ilikuwa ni kila mmoja atakuwa mwaminifu, Inakuwa ni uchungu. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati mwingine moyo wa mwanadamu unakutana na kitu kinaitwa huzuni. Tuseme umepoteza mpendwa wako ama umepoteza kitu ambacho ni cha thamani sana katika maisha yako na kimeondoka. Unaingia katika kitu kinaitwa mourning, unaingia katika kitu kinaitwa grieving, kuomboleza. Moyo unavunjika sana. Kuna wakati mwingine moyo wa mwanadamu unapitia mambo ya aibu. Tuseme kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa mtu unajiweza, mtu unafanya mambo yako, mtu unashikilia familia yako, alafu tu ghafla mambo yamekugeuka, labda kazi ambayo ulikuwa naye imekwisha ama imekatika, ama umekosa uwezo wa kutengeneza pesa. Sasa inabidi wakati mwingine unaomba ili kuweza kusustain ile family. Inakuwa ni mambo ya aibu na moyo unainama sana na moyo unavunjika sana. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati mwingine moyo wa mwanadamu unakutana na hofu, fear. Unaweza kuwa umekutana na hali kubwa kuliko vile ambavyo imani yako iko. Labda umepokea ripoti mbaya kutoka kwa daktari, umeambiwa chronic disease, no cure, umeambiwa kazi imekwisha, umeambiwa jambo ambalo linakustua, moyo wako huo unavunjika mara nyingi. Bwana tusaidie sana. Kuna wakati mwingine hata unatapeliwa na rafiki yako, mtu ambaye uliamini, labda amekuja na amekopa pesa na amekwambia, rafiki yangu, ikifika mwisho wa mwezi hizi 3,000 zako umenikopesha, nitarudisha. Lakini baada ya kumpa zile pesa anaondoka, na wewe baadaye ukijaribu kumfikia inageuka hata inakuwa ni vita. Unasema wacha pesa ipotee, lakini pale kusema ukweli nimedanganywa, nimetapeliwa. Your heart breaks kwa sababu ulikuwa umetrust yule mtu. Bwana atusaidie sana. Hatimaye nikaona kuna pia ile guilt and condemnation, yani kule kujihukumu. Unaweza kuwa kuna dhambi ulifanya na hujaweza hata kuweza kufungua moyo ama hata kuja kutubu mbele za Bwana, na kwa hivyo unaishi kwa hali ya kujihukumu. Labda ulimkosea mtu ambaye ni very innocent, ukajipata kuna jambo ulifanya, na kwa hivyo unahukumika kule ndani. Kwa hivyo nikaona haya tu ni baadhi ya mambo ambayo huwa yanajeruhi moyo wa mwanadamu. Na ili kwamba tusiseme hatukusoma neno la Bwana, tunaenda kusoma neno la Bwana tupate hii story yote imetoka wapi. Media, tafadhali tusaidie maandiko katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30. Luke chapter number 10 verse 30. Luka 10:30. Tunaweza soma pamoja. Then Jesus answered and said, a certain man went from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him of his clothing. They wounded him and departed, leaving him half dead. Tuendelee. Now by chance, a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, a Levite, when he arrived at the place, he came and looked and passed by on the other side. Tuendelee. But a certain Samaritan, as he journeyed, he came where he was, and when he saw him, he had compassion. Tuendelee. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine, and he set him on his own animal, brought him to an inn, and took care of him. Tuendelee. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, "Take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay you." Thank you very much, media. God bless you. Wakati nilikuwa nasoma haya maandiko, nikaona huyu mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ni Myahudi, anasafiri kutoka Yerusalemu akielekea Jeriko. Lakini alipokuwa barabarani anasafiri, aliweza kufumaniwa na wanyang'anyi na ambao walimpiga na wakamvua mavazi yake na wakamwacha kufa. Na mimi nashangaa, hao watu, why did Attack this man? Walimshambulia kwa nini? What did they want from him? Walimpiga mpaka wanamvua mavazi, wanamwacha akiwa uchi barabarani. Na hili jambo likanishangaza sana, na nilipokuwa nikiangalia haya maandiko vizuri, nikaona hili ni jambo ambalo linatendeka sana kwa Wakristo. Vita vingi ambavyo Wakristo wanapitia sio kule nje, ni hapa katika nyumba ya Bwana. It is very unfortunate. You are busy minding your salvation and serving God, lakini unashambuliwa. Na ikiwa moyo wako hauna nguvu, utaachilia, utawachilia. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo huyu mtu akapigwa na akavuliwa mavazi na akaachwa hivyo. Na hii ikanikumbusha kile ambacho maandiko yanasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba the thief comes to steal, to kill and to destroy. Ya kwamba shetani anakuja kuua, kuiba na kuharibu. Kwa hivyo hawa watu, huu ni mfano tu wa kile ambacho shetani anaweza kafanyia moyo wa mwanadamu. Na mara nyingi shetani aje akiwa yeye mwenyewe huwa anapitia kwa mwanadamu mwenzako. Na ndio nikasema vita vingi haviko pale nje, viko katika nyumba ya Bwana. Na ni jambo la kusikitisha kwa sababu tumeokoka. Kwa nini tunafungulia shetani milango? Atutumie kuchapa ama kunyorosha wenzetu. It is very unfortunate. May the Lord have mercy on us. Wakati moyo wa mwanadamu unajeruhiwa, kuna hatari fulani, kama vile huyu mtu kwa mfano alijeruhiwa. Moyo wa mwanadamu unaposikia uchungu sana na kuvuja damu, huwa unaingia katika kitu kinaitwa desperation ama kukata tamaa. Tuseme ni mtu alikuwa amengoja uchumba kama huo tulisema, na ni binti labda ambaye amejihifadhi sana, huenda ikawa hata ni bikra na amejihifadhi, lakini wakati anafikiria ndio huyu anaenda kuingia katika ndoa, kitu kinafanyika na mambo inakatika na inaharibika. Msichana kama huyu kuna uwezekano anaweza ingia katika kitu kinaitwa desperation na aseme, Mungu, nilikungoja miaka nyingi, na kama malipo ndiyo hiyo, tupilia mbali. Inafanyika. Bwana atusaidie sana. Wakati mwingine mtu hata anaweza akashikwa na stress, anashangaa, nimekuwa mwokovu, nimekuwa mtakatifu, nimetembea katika njia za Mungu, imeendaje Mungu hujanibariki, Mungu hujanisikia? Na ile mbaya sana, mtu anaweza akaingia kwenye depression, apate msongo wa mawazo, mawazo yazidi na akili ikimbie. Na wakati mtu yuko katika ile hali ni hatari kwa usalama, kwa sababu huyu mtu anaweza fanya kitu chochote ili kuweza kuaddress ile situation ambayo imemfikisha hapo. Bwana atusaidie sana. Kuna watu ambao wakifika hapo wanageukia pombe wakijaribu kupata kitu ambacho kitatuliza moyo, kwa sababu moyo hauna dawa ambaye tunaweza sema kama vile mwili tumesema tunaweza kumeza Panadol. Moyo, uchungu wa moyo hauna dawa ambaye unaweza kuchukua moja kwa moja umeze alafu imalize ile uchungu. Na hata ile miaka ambayo nimeishi sijawahi ona operation ambayo ilifanywa kwa mtu aliyekuwa amevunjika moyo ati daktari akafix ule moyo na ukawa sawa tena. I have never seen. Bwana atusaidie sana. Kuna watu ambao labda hata wameingia katika aibu kwa sababu ya umaskini, na ukapata watu wameingia katika mambo ya gambling, na hii ni jambo ambalo limeaffect familia nyingi. Tukaongea na mzee mmoja rafiki yangu akaniambia, nataka uniombee, I cannot stop gambling. Nimecheza kamari na hata school fees ya watoto, rent ya nyumba, chakula, familia yangu inaenda kuvunjika kwa sababu he was trying to run away from a problem. Kuna watu ambaye moyo ikiumia wanajaribu kufanya kitu ambacho kinaitwa kulipiza kisasi, revenge. Tuchukue mfano wa mke na mume. When a wife feels betrayed or cheated upon, probably by the husband, anasema hata mimi ninaenda kulipiza kisasi. Sasa akilipiza kisasi, sio familia inaweza baratika. Revenge is very dangerous. Kuna mtu hata anaweza sema amesikia uchungu mpaka ameamua kuua mwenzake. Inafanyika sana, watu wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Na ile ambaye labda tunaweza elewa sana, Wakati moyo umeumia sana, kuna watu wanachukua hiyo advantage kudanganya wenzao. Anamwambia njoo nikupeleke mahali uombewe, kuna mtu ninajua atakusaidia. Na anapochukua huyu mtu anampeleka mahali pabaya, anampeleka katika uchawi na ushirikina, all in the name of I am trying to heal your heart. Na watu wengi wamedanganywa na imekuwa ni mbaya. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati mwingine hata imefika mahali mtu akasahau kwamba ameokoka, akasema huyu mtoto nimetafutia kazi miaka nyingi na imeshindikana, na nimeambiwa nitafute pesa kidogo tuingize mahali, na bila kufikiria mara mbili, kwa sababu you are so desperate. Unachukua hongo, unapeleka pale shilingi zako 10,000, 20,000, unalipa na mtoto anapata kazi. Ni kweli atapata kazi, lakini ni madhabahu gani umetengenezea huyu mtoto? That altar of corruption will eat up your child's life in future. Kwa sababu haya madhabahu lazima yaongee. But you did it out of desperation. Kwa maana haukuwa na otherwise. Ulifika hapo ukasikia umefika mwisho. Bwana atusaidie sana. Kuna hata watu ambao imekuwa mbaya sana mpaka akasema na kufikia hapo mimi nimeamua sitaishi tena. Mtu anachukua maisha yake mwenyewe. There are people who have committed suicide due to frustration, depression and stress. Anasema how can I go on in life? Anamaliza maisha yake mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Nilipokuwa nikijiuliza moyo wa mwanadamu huwa unatibiwa na nini ili tusijipate mahali kama ambapo tumeongea, nikakutana na maandiko katika kitabu cha Yeremia. Media, tafadhali tusaidie na Yeremia 46 mstari wa 11. The book of Jeremiah chapter number 46 verse 11. The Bible says, "Go up to Gilead and take balm, O virgin, the daughter of Egypt. In vain you will use many medicines, you shall not be cured." Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuonya. There are many medicines we are trying to use, but they cannot treat the heart. They cannot. Hizo suluhisho zote tumetafuta hapo, ati oh, sijui fanya hivi, fanya hivi ndio ikuwe sawa. It cannot. The Lord God Almighty calls himself the Balm of Gilead in this scripture. Mungu anajiita mafuta ya Gileadi. Ni yeye tu anaye uwezo wa kuponya moyo ambaye umevunjika, moyo ambaye uko na uchungu, moyo ambaye umeinama. No Ngai tu ũhotaga kũinamũra ngoro ĩyo. Mwathani agocwo. Wakati huyu mtu aliumia, kuna mambo fulani ambaye niliona yalifanyika. Jambo la kwanza ni kwamba kuna wale ambao walimpita wakamuona na wakampita. Tulidhani ya kwamba hao watu wangemsaidia. Kuhani alipita na hakumsaidia. Kuna mtu ambaye alikuwa na hudumu katika hekalu alipita na wala hakumsaidia. Kuna watu ambao watakupita na hawana uwezo wa kukusaidia. Kwa hivyo ikikufanyikia vile, usikufe moyo. Usiseme ona chairlady ndokire, ona ndionire pastor, lakini ninajua unaendanga chairlady. Pastor pia najua huwa unaenda mahali kwingi. Lakini suluhisho liko na Mungu Mwenyezi. Bwana asifiwe. Kulikuja mtu ambaye alikuwa ni very lowly, somebody who was very despised. Mtu ambaye Wasamaria siku ile walikuwa sio watu ambao wanadhaminiwa sana. Huyu ndo mtu alikuja akiwa amebeba suluhisho la huyu mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa. Biblia inasema ya kwamba akachukua mafuta ya mzabibu, alikuwa na mafuta ya mzabibu, akamwaya kwenye vidonda vya huyu mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa. Baadaye akamwaya divai, alafu akamuinua, akamweka kwenye mnyama wake, akampeleka katika chumba cha wageni. Mimi nafikiri angepelekwa hospitali, lakini Biblia inasema alipelekwa kwa chumba cha wageni. Bwana asifiwe, akapumzike huko. Na huyu mtu Msamaria mwema hakutoka, alikesha pale na yeye, kwa sababu maandiko yanasema he left the following day. Na wakati alienda, he was a very careful person, aliacha kama amelipa. Akasema hizi senti ninakupatia ni za huyu mtu kwa sababu ya matibabu yake, umtibu vile ambavyo uliona nimemtibu, na ikiwa atatumia zaidi, nitakaporudi Na zaidi. Bwana asifiwe sana. Wakati wanatibu kidonda, mimi si daktari, lakini nimewahi kuwa na kidonda sugu na ninajua vile wanatibu. Kwa kawaida kwanza huwa wanasugua kidonda, kiking'ara ndio wanamwaya dawa za kutuliza. Lakini huyu Msamaria mwema alifanya the opposite. Alituliza kwanza, alafu akasafisha. Moyo huwa hautibiwi kama, Bwana asifiwe. Moyo ukitibiwa kama mwili utakufa, uchungu ni mwingi. Bwana asifiwe. Yesu anafananishwa na huyu Msamaria mwema. Wakati moyo wako umevunjika na umekuja kwake, jambo la kwanza huwa anatuliza uchungu. Bwana asifiwe. Alafu sasa anaanza kuponya polepole, anatoa ule uchungu ambao uko ndani yake. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu Msamaria akainua huyu mtu. Kwa hivyo hakumwacha chini. Wakati moyo wako unavunjika, huwa unainama sana. You go down. The Bible says this man was lifted up. Na alasiri ya leo ninajua Mungu atakuinua. Wewe ambao unasikia moyo wako umevunjika, the Lord is here for you to lift you up. Praise be to God. Baada ya kumuinua, akampeleka katika chumba kizuri cha wageni. Wakati wanasema inn kwa kizungu wanamaanisha mahali pazuri. Hata hawakusema hotel, walisema inn. Inn ni mahali pazuri, pana starehe yake. Bwana asifiwe. Alipelekwa kupumzishwa ama kupumzika. Bwana asifiwe. Kwa maana kile ambacho alihitaji ilikuwa sio matibabu tu na kupumzika. You know when your heart is troubled, you are not at peace. You don't rest. Wakati mwingine hauli, haulali kwa sababu moyo umetatizika. Hata wanaweza kukupikia chakula kizuri waweke mbele yako, kwa sababu ile stress uko naye unakosa hamu ya chakula. So the Lord will give you that rest this afternoon. Bwana asifiwe. Baada ya hapo, kwa wale hata ambao ni madaktari, mnajua daktari huwa anakuja, anatibu haraka haraka, anamaliza, anaondoka, anaenda kuangalia mgonjwa mwingine. Biblia inasema ya kwamba Msamaria alikesha na huyu mtu. Bwana asifiwe. He stayed for the night because the Bible says he left the following day. Manake, na unajua usiku ndio ugonjwa huwa unazidi sana ama maumivu, si ni kweli? When you are at your greatest hour of need, the Lord will stay with you. Bwana asifiwe. The Lord will not leave you. He is not like a human being. Bwana asifiwe. Na ndio nikasema ya kwamba moyo hautibiwi kama mwili. Mwili wakidunga Panadol wanaondoka, lakini moyo, Mungu anakaa hapo na wewe. Yesu anakesha pale akikuhudumia mpaka upate nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu alasiri ya leo kwa sababu tulipata ama tumepewa mfano mzuri wa vile ambavyo Mungu anatushughulikia wakati mioyo yetu imevunjika. Haina haja ya kutoka katika nyumba ya Mungu kwa sababu umekwazwa. Just commit your heart to God and let him do that which he must do. Praise the Lord. Kwa maana kukwazwa ni kwingi, uchungu ni mwingi, kuvunjika moyo ni mara nyingi, kusengenywa ni nyingi, kusingiziwa uongo, kuharibiwa jina, kukataliwa itakuwa ni nyingi. But if you commit yourself to God, he will do to you what he did to this man. Bwana asifiwe. Kwa sababu moyo unapogonjeka, usipochungwa, unaweza kukuelekeza kwa extremes ambazo ni mbaya kama ambavyo tumeona. Naona muda wangu umeisha. Naomba tusome maandiko ya mwisho ili tumalize. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Matthew chapter number 11 verse 28. Tusome pamoja tafadhali. Tuendelee. Take my yoke. Amen. Bwana wabariki. Nyinyi ni wanafunzi wazuri, mumesoma hata bila mhubiri na nimesikia vizuri. Bwana wabariki. The Lord is giving us an invitation this afternoon. Anatuambia njooni kwangu.
Ama kubebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mwepesi wa moyo. Nira yangu ni laini na tena ni nyororo. Bwana asifiwe. This afternoon I want to welcome you to come to the Lord. Wewe ambao unasikia moyo wako umejeruhiwa, wewe ambao unasikia moyo wako umeinama, wewe ambao unasikia moyo wako umevunjika, don't walk with that sick heart. Itakuelekeza mahali pabaya. Kuja kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mumekataliwa, the Lord will love you and hug you and hold you close to himself. Bwana asifiwe. He will give you acceptance. Kwa wale ambao mnasikia mlibaguliwa na moyo wenu ukavunjika, the Lord will defend you. Praise be to God. He will plead your cause for you. Atakutetea Mungu Baba. Bwana asifiwe. Ikiwa walikubagua kwa sababu hukuwa na mtu ambaye anaweza kukuongelelea ama kukutetea, yuko Mungu wa upendo na atafanya hiyo kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mumetatizika katika ndoa zenu, labda ulitamani kuingia kwa ndoa na hukuingia, ama hujaingia, ama uko ndani ya ndoa yako na iko na matatizo, the Lord is the author of marriages. Praise be to God. And he will fix it for you. Moyo wako usiendelee kuumia tena. Give that worry and concern unto the Lord. Praise be to God. Kwa wale ambao mnapitia mambo ya huzuni na kuomboleza katika mioyo yenu, the Holy Spirit of the living God is our comforter. Praise be to God. Haina haja kuendelea kulia tena. The Lord will heal you. Bwana asifiwe. Kwa wale mumepitia mambo ya aibu na kudhalilishwa na umaskini wa hali ya juu mpaka wewe mwenyewe unakaribu unajikosea maana, mpatie Yesu hiyo hali. The Lord is your beautifier. Biblia inasema Bwana atakurembeshea hiyo hali. Biblia inasema ya kwamba huwa anainua maskini kutoka mavumbini na anamuweka mahali pa juu aweze kula na kunywa na wafalme. Bwana asifiwe. May the Lord do that for you this afternoon. Kwa wale ambao mnaogopa, kwa wale ambao mko na hofu, because you don't know what tomorrow may hold. This afternoon, the Lord is your protector. The Lord is your defender. The Lord will never abandon you. Kwa wale ambao mmehukumika katika mioyo yenu, the Lord is the forgiver of sins. The blood of Jesus Christ already atoned for you. Damu ya Yesu ililipa gharama yote, huhitaji kuendelea kuhukumika tena. Hakuna dhambi ambaye Mungu hawezi kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mumechafuliwa majina, kwa wale ambao mumesengenywa, kwa wale ambao mumesimangwa, ukasingiziwa jambo ambalo si la kweli, na uliumia katika moyo wako na ukasema, nani atakayenisafishia jina? Alasiri ya leo, I want to tell you, the Lord is the restorer of dignity. Bwana asifiwe. Hapo kitambo Yakobo akawa ni mtu tapeli, hata jina lake likamaanisha tu hivyo. Lakini walipokutana na Mungu akabadilishiwa jina. Na sasa badala ya kuitwa conman, badala ya kuitwa fraudster, Mungu wa Israeli akakubali kuitanishwa na yeye. Siku ya leo Mungu tunamjua kama Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. So he changed and restored the dignity of Jacob. He can restore your dignity today. It doesn't matter what the enemy is trying to do. Finally, niseme, this is a tactic that the devil uses, and especially in the house of the Lord. Anainamisha mioyo ya wanadamu, na ili watu wamuache Mungu, na ili watu wasitumike kwa kazi ya Mungu, kwa maana watu wengi tayari wameshavunjwa moyo, na mtu anasema ikiwa hivi ndio iko, afadhali niondoke. Na kusihi usiondoke, because the Lord is here for you today. Bwana asifiwe. The Lord bless you. The Lord do you good. Asante kwa kunisikia.